Kwa nini nina rekodi? Kwa nini nafundisha kama nafundisha? Kwa nini nafundisha mara kwa mara? Nafundisha mara kwa mara kwa sababu nina mambo mengi ya kuambia watu kwenye kona A, B, C, D, X, Y, Z. Mambo mengi sana ya kuzungumza. Na hii ni kwa sababu moja kubwa. Wataalamu wa mawazo, thought experts, yani wale mabingwa wataalamu wa mawazo, wanakwambia kwamba mwanadamu yeyote kwa siku moja katika masaa 24 anawaza kati ya mawazo 25,000 mpaka 35,000, yani kwa siku moja, 24 hours. Mawazo yanayopita katika akili yako yanayozunguka ni takribani 35,000 kwa siku moja. Nao wataalamu wanasema kwamba mawazo mengi katika hayo ambayo mwanadamu anawaza ni useless, senseless, unimportant. Yaani kwa lugha tu nyepesi ni kwamba unawaza mawazo ya ovyo. Yaani muda mwingi mawazo yanayozunguka kwenye kichwa chako ni mawazo ya ovyo, ni vitu ambavyo havina faida. Ndio sababu wanasema kwamba inabidi wakati fulani unakaa unatulia, unafanya kitu ambacho nakiita qualitative thinking. Yaani unatulia, unawaza kutafuta mawazo yenye thamani. Mawazo yenye maana. Hayo ndio unayawaza sasa. Katika kona mbalimbali za maisha yako, unaangalia mbele, unaangalia nyuma, unaangalia hivi na hivi, alafu unatafakari. Na kama ukiwa kiongozi kama vile mzee Fumbua Macho, then unawaza kwa habari ya watu wengine, unawawazia watu wengine, kwa sababu watu wengine hawawezi hata kujiwazia wao wenyewe, hawajui nini cha kufanya. Yaani wapo wapo tu, maisha yanakwenda hivi na hivi, wanavuta oxygen bila sababu. Unaelewa? Unavuta oxygen katika nchi bila kuwa na sababu yeyote, huna faida yoyote katika nchi. Kwa hiyo inabidi tukuwazie, tukuchangamshe kwenye ubongo ili kwamba akili yako izunguke vizuri, ikae sawa sawa, ianze kuwaza sawa sawa. Sasa wewe huna hela kwa sababu gani? Huna hela kwa sababu hujui kuwaza, hujui kuwaza. Sikiliza, pesa siku zote inafuata mawazo. Andika statement hiyo. Pesa inafuata mawazo. Yaani ukiwa na mawazo alafu ukajua jinsi ya kuyazungusha, unapata hela. Sasa wewe hata hayo mawazo huna sasa. Sasa utakuwaje na hela sasa? Hela haiendagi kwa mtu mwenye mahitaji. No, pesa inakwenda kwa mtu mwenye mawazo. Nimeongea kitu ambacho nahitaji 10 hours kuelezea, kama sio 5 hours then 10 hours. Dunia haina tatizo la hela. Hii dunia hii haina tatizo la hela. Dunia ina tatizo la mawazo. Ukiwa na mawazo sahihi, yale mawazo yale yamezungushiwa na sumaku, yana magnet ya kuattract finances. Nani anakuambia kwamba dunia hii kuna shida ya hela? Wewe una hela kwa sababu una akili, akili yako imekaa ovyo. Yaani huna mawazo yanayoeleweka. Kwa sababu una hela. Usikasirike, unisikilize. Unisikilize. Yaani kila wakati ukipata shida tu mpaka uombe. Ni kwa sababu huna mawazo. Nasema hivi, dunia haina tatizo la hela. Number 2, pesa haiendi kwa mtu mwenye mahitaji. Number 3, mawazo yana sumaku ya kuvuta hela. Ndio nakueleza, huo ndio ukweli. Yaani hapo sasa usiponielewa, sasa mimi nifanyeje sasa? Nifanyeje? Mimi hapa nakaa nawaza, najua hela ile pale, ile pale hivi. Sasa hivi nafikiria mambo makubwa sana, makubwa sana ya kubariki watu wengine. Kuna wakati nakumbuka nikapata wazo, ngoja nikae vizuri hapa. Nikakaa nikapata wazo kwamba niweke baiskeli, yani nigawe baiskeli 1000 kwa watumishi wa Mungu kule kanda ya Ziwa, alafu baadaye niende mashariki kule Dar es Salaam, pwani pwani kule, niende kaskazini, yani elfu, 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 elfu. Yani nilikuwa nisambaze baiskeli elfu, elfu kwanza nchi nzima, yani kila section elfu, elfu, alafu baadaye nije kwenye pikipiki. Alafu baadaye baadhi ya watu maaskofu wale niwachague maaskofu kadhaa ambao wana makanisa mengi vijijini, alafu niwape magari. Kwa sababu mimi nilikuwa na magari mengi. Kuna wakati nilikuwa na magari kama 10 hivi. Yaani hivi nakueleza, sio kwamba nakuelezea ukweli. Sasa ukikasirika ni mahasira yako wewe tu, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu anasema kwamba hasira huwa inaketi kifuani kwa mpumbavu. Sasa nadhani wewe sio mpumbavu. Anyway, kwa hiyo nikaanza pale kanda ya Ziwa kule Mwanza kule, wanafahamu ile Bukoba, Shinyanga, Mara, wapi Simiyu, na Mwanza, yani kwa jumla pale kanda ya Ziwa. Nikagawa baiskeli jumla 509, brand new Phoenix. Na ilikuwa niende 1000.
Unaona, na nawagaia watumishi wa Mungu kutoka madhehebu mbalimbali. Mimi huwa siangaliagi dhehebu la kwangu, naangalia na wengine, kwa sababu maandiko yanasema hivi, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie na mambo ya wengine. Unajua, ukijua Biblia unasikia raha. Shida yenu mnasoma sana magazeti, ndio shida mlionayo. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie na mambo ya wengine. Unaangalia na mambo ya wengine. Sika unanielewa hivi? Sika unanielewa. Kwa hiyo mawazo yanavuta pesa. Ukiwa na wazo zuri, alafu kajua nini cha kufanya na lile wazo, unapata hela. Wazo ndio njia ya uumbaji wa mwanadamu hapa duniani. Narudia statement hiyo. Mawazo ndio njia ya uumbaji wa mwanadamu hapa duniani. Mwanadamu ili aumbe kitu duniani lazima kwanza awaze. Hakuna kitu unafanya bila kufikiria. Hakipo, yani lazima ufahamu hivyo. Nikwambia hakipo maana yake nimekwambia ukweli, yani sina muda tena wa kuelezea sana. No, sina mambo mengi ya kuzungumza. Ndio maana lazima ifike wakati mkitusikiliza muwe mnatuamini mara moja, yani fast pap pap. Kama Mzee Fumbacho amesema kwamba mawazo ndio njia inayopelekea mwanadamu kupata kitu duniani. Ndio hivyo tu, haibadiliki. Huwezi ukapata kitu bila kuwaza. Haiwezekani. Hata kama unanunua viatu, huwezi kusema nataka niwe viatu, rangi gani? Nyeusi. Okay. Ukienda dukani akili yako yote imeshaamua kununua viatu vyeusi, utanunua viatu vyeusi kwa sababu uliwaza hivyo. Hakuna kinafanyika bila kuwaza. Kwa hiyo nasema kitu gani? Lazima kufahamu hivyo ya kwamba hatuna tatizo la hela duniani, tuna tatizo la mawazo. No. Kwa hiyo nikapata mahela ya mabaiskeli yale nikanunulia. Nakueleza. Alafu baadaye nikasema niwanunulie nikagawa mabibilia sio 2000. Na hela napata tu. Nikasema nataka kununua fuso kwa sababu ya shughuli za ujenzi. Nikawaza, nikaona, nikapata hela ya fuso, nikanunua fuso. Nikasema nataka mwenyewe niwe na kagari kangu kazuri. Nikawaza, nikapata hela Land Cruiser VX. Yaani nikanunulia na mke wangu, nikanunulia na watoto. Ya, na niko tu hapa hapo ambapo unasema hamna hela. Sio hakuna hela. Huna mawazo, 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 mawazo. Sasa hivi nawaza katika viwango vya kimataifa. Yaani mimi ni mhubiri wa kimataifa. Kwa hiyo nawaza kimataifa. So naangalia nchi fulani, ile nchi kuna watu fulani pale wana shida fulani, ndio nataka nikawasaidie. Kwa sababu hii dunia haina tatizo jamani la hela, haina tatizo hata siku moja. Sijui kama mnanielewa vile. Hivi mnaelewa kile ambacho nasema? Mnaelewa ninachosema? Kuna wakati nikataka kushughulikia magari ya fire, lakini nikaona watu wana vurugu nyingi, nikaona ni aje. Yaani hakuna tatizo ambalo halina majibu na hakuna tatizo ambalo linakosa hela. Tatizo watu hawajajua, na hakuna mtu mbaya kama asiyejua, lakini hajui ya kwamba hajui. Ni mtu mbaya sana. Yaani wewe hujui, alafu hujui kwamba hujui. Sasa hii ni shida kubwa sana. Ndio maana kuna wakati huwa naongea vitu watu wanakasirika. Kwa sababu gani? Nina fight na spirit, yani kuna nguvu ya umaskini ndani ya watu ambayo inapambana kinyume na ukweli unaokuja. Ninachotaka mimi ufanikiwe, kwa sababu umaskini wako wa leo hauzuii utajiri wako wa baadaye. Mzee Fumba Macho hapa. Naandika kama unasikia raha, pepe yangu nasema fumbua macho leo @gmail.com. Agaya.